Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena tuko mahali hapa katika kanisa la Pentekoste Motomoto. Katika huduma hii inaongozwa chini ya Askofu Eliasafi Mathayo. Niko na mgeni wangu mahali hapa. Mgeni wangu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako nani?
Naitwa Atuleni Sefania.
Atuleni Sefania. Kwenye madhabahu hii ya Pentekoste Motomoto Church unatumika kama nani?
Namshukuru Mungu nimepata neema, natumika kama mwenyekiti kwenye idara ya kundi la kusifu na kuabudu.
Mwenyekiti, mimi nina maswali machache sana mwenyekiti ya leo. Nataka kukuuliza katika huduma ya Angel umesema Worship Praise yenu inaitwa. Nataka kujua changamoto zinapojitokeza, najua shetani anapiga sana kwenye huduma hiyo. Changamoto zinapojitokeza huwa unasolve au unatumia nini kusolve hizo changamoto zako?
Ninamshukuru Mungu, huduma yoyote lazima iwe na changamoto. Shetani yuko kazini. Na hususan ukiangalia kwamba kundi la sifa, Lucifer mwenyewe alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo huduma ya uimbaji shetani anaipiga vita sana. Na zinapotokea changamoto tunazitatua kwa njia ya maombi na neno la Mungu pia.
Neno la Mungu pia. Unaweza ukampa mpenzi mtazamaji faida za kuomba?
Faida za maombi kwanza zinakusogeza kuwa karibu na Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu, lakini pia unapomwomba Mungu, katika maombi kuna nguvu. Katika maombi kuna uponyaji. Katika maombi kuna kupokea kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo maombi yana faida kubwa sana kwa mtu ambaye ni muumini, ameokoka. Hatuwezi kushinda hata vita, majaribu, vikwazo pasipokuwa na maombi. Kwa hiyo maombi yanatuimarisha, maombi yanatuweka kuwa karibu na Mungu. Maombi yanatufanya kuwa sawa mbele za Mungu.
Katika kundi lako huwa unafanya nini kuhakikisha kundi lako liwe sawa na liaishi maneno ya Mungu?
Katika kundi la Angel of Worship tuna utaratibu ambao tunakuwa na maombi mwanzoni mwa mwezi. Tunakuwa na maombi ya kufunga na kuomba masaa 12, lakini tunapokusanyika siku ya Jumatano tunakusanyika katika mazoezi, huwa tunakuwa na muda mzuri wa kufundishana neno la Mungu, na baada ya neno la Mungu tunapata muda wa maombi, kuiombea huduma, kuombeana sisi kwa sisi. Pasipo maombi hatuwezi kufika mahali popote. Kwa hiyo na baada ya hapo tuna maombi tena mwisho wa mwezi, ile wiki ya mwisho wa mwezi tuna maombi ya kufunga masaa 12, na tunapokusanyika saa 10 kwenye ibada ya neno la Mungu inapoisha, tunaanza ibada ya maombi, tunaomba. Baada ya hapo tunaingia kwenye mazoezi. Kwa hiyo kundi hili linaimarishwa kwa njia ya maombi.
Neno la mwisho la kuambia Tanzania ni neno gani?
Neno ambalo ninaweza kuambia wanaonitazama ni moja tu. Kwanza tunapaswa kumtafuta Mungu katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo. Lakini hatuwezi kuwa na nguvu ya Mungu au hatuwezi kutumika katika utumishi vile inavyopaswa kama hatutakuwa na maombi. Kwa hiyo kama mpenzi mtazamaji unayenitazama, unapaswa kusimama kwenye maombi, kuombea huduma yako, taifa lako, watu unaoishi nao.
Asante sana mgeni wangu, Mungu akubariki.
Amina.